Leo nataka nikwambie hivi kwamba sheria inakataa. Mungu hamhesabii mtu haki kwa sababu ya sheria. Sheria inakataa, imani inakataa. Nataka nikwambie, watu tunakosea, watu tunatenda mabaya, watu tunawaza yasiyofaa, watu tunamkufuru Mungu usiku na mchana, watu hatufai. Kitu pekee kitakachokuokoa ni kiwango chako cha imani ya kumwamini Mungu bila kujali ni mambo mangapi ambayo umeyatenda hapa duniani. Huwezi ukaishi kisheria kwamba mimi ni mkamilifu mbele za Bwana. Usipotenda dhambi ya uzinzi, utatenda dhambi ya kiburi. Usipotenda dhambi ya kiburi, utatenda dhambi ya kumsengenya mtu. Usipotenda dhambi ya uchawi, utatenda dhambi ya wizi, kumsemea mtu mabaya, kumchukia mtu. Usipotenda dhambi hiyo, basi utatenda dhambi ya kutomsaidia yatima na mjane, au ya kuhukumu. Maisha hapa duniani dhambi ni nyingi sana. Ndio maana Mungu akasema kwenye maandiko, hakuna mwenye haki hapa duniani. Mwenye haki ni Mungu tu aliyetuumba sisi, anayetujua, mwenye uwezo wa kuchunguza mioyo na viuno. Sasa hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba tutoke kwenye level ya watu ambao tunataka tubarikiwe, tuwe watakatifu, kwamba kwa jinsi ya hii sheria. Sheria zipo, sheria zishavunjwa na huwa tunazivunja kila siku. Tunachotakiwa sisi ni haki yetu, tujue tunaipataje kwa Mungu, kwa kunyenyekea, kufata sheria yake, lakini pia kuomba msamaha kila wakati, kwa sababu sisi mawazo yetu hayafai. Ndio maana Mungu akasema mawazo yangu ni mema, ni mazuri na wawazia mema, lakini mawazo ya mwanadamu ni ubatili. Inafikia hatua leo umepata furaha, umepata faida, labda utamshukuru Mungu. Unapopitia kachangamoto tu unasema hivi, Mungu huyu yukoje? Mbona ameniacha? Hakuliona hili? Umeanza kunungunika. Unaponungunika unamfanya Mungu atume nyoka wa moto ili wakung'ate, au atume maadui ili wakutie adabu. Maisha hapa duniani lazima tuielewe Injili kuliko kuanza kukariri maandiko. Tuanze kuielewa na kuidadavua ili ianze kutembea kwenye mifumo yetu ya damu, kwenye akili zetu na fahamu zetu na miili yetu na mfumo kabisa wa fahamu. Hii ina maana gani? Najaribu leo kukufundisha jambo hili kwamba mwenye haki wa Mungu anapata baraka, anapata kustawi, sio kwa sheria zote alizozitimiza, sio kwa namna yote aliyofanya ukamilifu mbele ya Mungu, ila kwa jinsi yako wewe ya kuanza kuamini kwamba Mungu amekusamehe na ukaziacha njia zisizofaa leo. Haijalishi umefanya mangapi. Inawezekana ulikuwa ni mganga wa kienyeji, leo ukiacha. Inawezekana ulikuwa ni mchawi kupitiliza, leo ukiacha uchawi. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye unanungunika, unanongona, unasengenya, una kiburi, una majivuno, una ukaidi, bila kujali ni mangapi uliwahi kufanya nyuma. Leo ukiacha, haijalishi uliua wangapi duniani, leo ukiacha ukasema Yesu Kristu, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kuamua kuifuata njia zake, nakupa uhakika hapo ndipo neema ya Mungu ipo na atakuponya, wala hataanza kukuhukumu kwa yaliyotokea. Ndio maana Mungu anakuambiaje? Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, ila akiwa na moyo wa kusitasita sina furaha naye. Na wewe leo nataka nikwambie, Mungu ameshasikiliza kilio chako, ameshasikiliza maombi yako. Acha kujihukumu kwa kila kitu unachokililia leo. Amini Mungu amesha kusamehe. Tembea kwa imani. Unapotembea kwa imani, unatembea na uhakika. Unapotembea kwa imani, unatembea na majibu kutoka kwa Mungu. Unapotembea na imani, unatembea bila hukumu yako. Hukumu yako ndo milango ya adui. Hukumu yako ndo kumheshimu shetani. Hukumu yako ndo kumtanguliza shetani. Unapoacha kujihukumu, unamwabudu Mungu. Unapoacha kujihukumu, unamnyenyekea Yesu. Unapoacha kujihukumu, unamsema wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Leo acha kujihukumu kwa sheria, anza kuona msalaba kwamba Mungu amesha kusamehe, ameshatengeneza kwa njia kwa ajili yako, na leo utakuwa chochote unachokihitaji hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu wa mbinguni anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. We love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.